Ameapishwa kuwa Inspekta Jenerali wa polisi mchana wa leo katika Ikulu ya Nairobi. Hii ni baada ya Kanja kuteuliwa na Rais William Ruto kujaza wadhifa huo saa chache baada ya uteuzi wake kuidhinishwa na bunge la kitaifa mnamo siku ya Jumatano. Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Of its citizens.
Douglas Kanja Kirocho mchana leo ameapishwa kuwa Inspekta Jenerali wa polisi rasmi kwa muhula wa miaka 4. Hii ni baada ya Kanja kuteuliwa na Rais William Ruto kujaza wadhifa huo saa chache baada ya uteuzi wake kuidhinishwa na bunge la kitaifa mnamo Jumatano.
Mr. Douglas Kanja, our new Inspector General of the Police, subsequent to my nomination and Parliament having approved your appointment.
Douglas Kanja, ambaye alihudumu kama naibu inspekta jenerali wa polisi nchini, atachukua nafasi ya Japheth Koome aliyejiuzulu mwezi Julai wakati wa maandamano wa vijana wa Gen Z yaliyoshuhudiwa nchini.
The Constitution, which symbolizes the foundation of principles and values upon which law enforcement is based, it represents the Inspector General's commitment to uphold the rule of law, protecting constitutional rights and ensuring justice.
Hii ni baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha uteuzi wake siku ya Jumatano baada ya wabunge kupiga kura ya kuunga mkono ripoti wa kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na seneti iliyopendekeza uteuzi wa Douglas Kanja uhalalishwe.
Parliament having approved your appointment and my subsequent appointment and your swearing in this morning.
Kanja sasa anakuwa Inspekta Jenerali wa sita wa polisi tangu kuzinduliwa kwa katiba mpya kwa mwaka wa 2010. Gilbert Masengeli amekuwa akihudumu kama kaimu Inspekta Jenerali wa polisi kabla ya Kanja kuteuliwa kwenye wadhifa huo.
Our National Police Service is granted a new commander. I want to tell the National Police Service, in Mr. Kanja, you have a seasoned leader, a disciplined career police officer.
Haya yanajiri huku viongozi wa vijana wakimtaka Kanja kuhakikisha mageuzi katika idara ya polisi, huku wakidai kuwa wamekuwa wakilengwa na maafisa wa polisi kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji yaliyoshuhudiwa hivi majuzi. Samira Mohamed, Runinga ya TV47.